Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Katika wale watu 11 ambao kwamba twamuomba Mwenyezi Mungu na sisi atuwafikie tuwe katika hao, maana hawa watu 11 huwapati kwa dua, wawapata kwa matendo. Ukifanya mambo waliowafanya wao, na wewe Mwenyezi Mungu atakuwa amekuwafikia, utayapata walioyapata wao. Na ni mambo mimi na wewe twayahitajia sana: kutopata hofu, kutopata huzni, kutopata stress, kutopata dhiki, kutopata maudhiko, yani kutopata maudhiko ya kidunia kwa kuikasirikia dunia, ukiyafanya mambo kama haya. Tumeelezea watu watano, wa sita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina amanu, wale ambao kwamba amanu, wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza wamemwamini Mwenyezi Mungu. Yatakiwa mimi na wewe tumwamini sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani iliyokuwa kamili, si tu imani kuwa kamili, ni waamilu salihati, tufanye kila litakiwalo. Alama ya kuwa imani imekuwa kamili ni kuwa wewe wafanya litakiwalo, wafanya lipendezalo, wafanya likubalikalo, waacha kila lisotakiwa, wakimbia kila ambalo halifai kufanywa na ni madhara kwetu sisi hapa duniani na kesho akhira. Wa aqamu salata, wakaisimamisha swala kwa namna itakiwavyo, wakaiswali swala kwa wakati itakiwavyo, wakaswali swala kwa namna ilivyopangiliwa, sio wakaswali kwa namna wao wanavyojisikia, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyotuwekea. Wa atau zakata, wakatoa zaka ikiwa wanao uwezo wa kutoa zaka kwa namna itakiwavyo kutoa zaka, si kwa ajili ya kujifurahisha wao, si kwa ajili ya kumfurahisha mwingine, ni kwa ajili ya kumfurahisha aliamrisha kutoa zaka. Hawa wakifanya mambo kama haya, lahum ajruhum inda rabbihim, malipo ya kuwa umemwamini Mwenyezi Mungu na ukatenda waamilu salihati, ukafanya kila linalosilihi, kila linalotakiwa, kila linalofaa. Usione ukasema wako wengi, tuko wingi Waislamu watafanya wengine. La, madamu hili la silihi na imani yako ya kutaka ulifanye ukalifanya, kisha ukawaswala waswali kwa namna itakiwavyo, kwa vipindi vitakiwavyo, kwa wakati wake, kwa sharti zake, kwa nguzo zake, kwa sunna zake. Wa atau zakata, ukatoa zaka, zaka za mali, zaka za makulima, zaka za hayawani, ukawa utazitoa kwa njia itakiwavyo, kwa namna itakiwavyo, kwa wakati utakiwao. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia watu kama hawa, lahum ajruhum inda rabbihim, malipo yao watalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tuelewe kwamba kuna malipo tutalipwa na Allah Jalla Jalalu. Malipo kama hayo hakuyataja ni malipo gani. Fikiria, anayekuahidi malipo kama haya, mshahara kama hunu, ni nani? Allah Jalla Jalalu. Hutoshi wewe kukwambia kwamba mimi tu nitakaye kulipa. Mwenyezi Mungu asitukoseshe malipo kama hayo. Si tu wala khaufun alaihim, hawatakuwa na hofu watu kama hawa, kwa sababu huwezi kupata hofu ikiwa Mungu amekuaminisha. Huwezi kubabaika ikiwa Mwenyezi Mungu atakupa utulivu, na huwezi kupata utulivu ikiwa Mwenyezi Mungu amekuandikia uoga. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Ni wengi hulindwa na walinzi tofauti tofauti, lakini ni swala tujiulize, je, hawana hofu? Alama kubwa kwamba wana hofu ni kutafuta mlinzi, na ni wengi hawalindwi na hawaogopi. Waweza kulala popote, waweza kutembea sehemu yoyote, waweza kuzunguka sehemu yoyote, waweza kula chochote, waweza kuzungumza na yoyote. Lakini utakuta mtu wa kuzungumza naye pia yuwatafuta, pakulala pia mpaka pachunguzwe, chakula mpaka kitazamwe, hofu juu ya hofu. Subhanallah, kwa sababu atia hofu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ayeta uaminifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuondolee kila hofu ila hofu ya kumwogopa yeye, atuondolee huzni, kila aina huzni ila huzni ya kukosa mazuri kuyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Usikose kuangalia kipindi kitakachokuja ni mtu gani baada ya huyu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie kufanya tuwe katika wao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.